Kama kaa bwana, nashukuru Mungu uzima ametubariki leo, siku nyingine niko ndani ya mabati na nimepata fursa ya kukutana na mabraza wangu wengi, King Sele, sawa, ndugu yangu na mabraza Juma Kasim Nature Kiroboto. Leo bwana, nina story kidogo nataka niwaambie mashabiki zangu ambao hawamjui hii story. Mimi binafsi ni shabiki wa Juma Nature muda mrefu sana kutoka niko mtoto.
Me too.
Sasa wakati natengeneza albamu yangu ya kwanza, nikapata nafasi ya kumtafuta braza, umeona bwana, ili aitikie kwenye chorus yangu.
Mhm. Mhm.
Ikabidi nikamtafuta Fela.
Mhm.
Kwanza nilikuwa mdogo kinoma, nimeibuka mbona kwa braza, braza kanipokea fresh, mbona kama kataka kunitia mikwala hivi, umeona bwana.
Eh. Mhm.
Braza kaniambia au dogo fresh, hemu imba ngoma yako.
Yes.
Uzuri ngoma yangu ilikuwa inaitwa Muziki na Shule.
Uh-huh.
Braza kaipenda sana, akasema basi kama vipi mimi nakuja studio, hapo sijampata mia yani. Na wala sijulikani.
Wow.
Kwa hiyo story nataka niiweke leo live hapa.
Wow.
Sasa story ya kuchekesha, nilipofika studio, producer wangu akaniambia nikae nje.
Mhm. Yeah.
Bwana wewe kaa nje.
Aingie Juma.
Tulia braza, ingize wewe kaa nje. Kwa da roho ikaniuma kweli kwamba mimi ndo nimemleta.
Oh, I see.
Hapo mnaniweka nje.
Wakakutoa nje.
Sasa ikabidi nimekaa juu namchungulia bro anapoua.
Eh.
Kuna kitobo fulani nachungulia anapiga lile chorus inaitwa Muziki na Shule. Na ndugu zangu nitawekea YouTube hiyo ngoma kwa wale ambao hawajaisikia. Leo nampa maua yake my brother. Asante sana brother. Yani endelea na roho hiyo hiyo, yani salute, support wako chini.
Much love and respect. Eh. God bless you.
Leo tuko juu
Sana. Miaka 100, miaka ya Kobe.
Bonge moja ya inspiration. Eh.